Mwanamitindo Hamisa Mobetto aweza kufunguka mengi sana, mengi sana mazito kabisa ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuyafahamu pengine kuhusu yeye pamoja na mume wake Aziz Ki. Tunafahamu wawili hawa ni mke na mume kwa sababu tumeona vile ambavyo waliweza kufunga ndoa pamoja na ndoa yao ilifana sana kwa sababu ilikuwa inaonekana ni ndoa ya gharama sana, lakini pia mahali ambayo ndugu yetu Hamisa Mobetto mwanamitindo huyu aliweza kulipiwa, ile mahali ilikuwa ni kubwa, mahali ya shilingi milioni 30, kitu ambacho sio cha kawaida. Hela milioni 30 mtu anamtolea mwanamke, sio cha kawaida. That's why watu walikuwa wanaona hii ndoa bwana, kuna namna kama namna moja ama nyingine, no, ndoa ya kipekee sana, kitu ambacho wengi hawakuweza kufanyaje kutegemea, na ndoa yao iliweza kufana kwa uzuri. Bwana sasa masuala yamekuwa mengi sana. Kwa nini Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki hatujaona kama wanapostiana kipindi cha hivi karibuni? Kwa sababu tulikuwa tumezoea ni watu ambao wanapostiana, wanaonyesha malavidavi yao kwenye mitandao ya kijamii, jinsi gani wanapendana, wana show off na nini, kitu ambacho tulikuwa tunaona dhahiri kwamba wawili hawa basi penzi lao linazidi kuwa moto moto, linazidi kuwa la moto zaidi. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni hatujaona wakipostiana, masuala yakawa mengi, pengine wameachana wawili hawa, hawapo pamoja tena kwa mara nyingine, au kuna nini kinaendelea, au Hamisa Mobetto ni mjamzito that's why aposti posti picha, au na nini kinaendelea. Maswali yakawa mengi sana, lakini bwana huyu Hamisa Mobetto amekuja kufunguka mengi sana akiwa anahojiwa pale kwenye Ayo TV. Amefunguka mengi sana na kusema kuwa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, yeye pamoja na Aziz Ki. Japokuwa nafahamu Aziz Ki sasa hivi anachezea huko Morocco. Tumemfahamia kupitia The Young African akiwa anacheza pale, ameweza kufanya The Young Africa afike mbali sana, umeelewa vizuri, lakini this time around anachezea huko Morocco. Bwana huyu ndugu yetu Hamisa Mobetto amefunguka mengi sana ambayo pengine mimi na wewe tulikuwa tuyafahamu. Nitakwenda kukuambia mambo gani ameweza kufunguka akiwa kwenye hiyo moja interview. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia kabisa utakuta neno limeandikwa subscribe. Upande wa kulia wa video hii utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele, basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo usiweze kupitwa nazo bwana. Kwanza kabisa huyu Hamisa Mobetto ameweza kupata deal, ameweza kupata mchongo, ameweza kupata shavu la matangazo ya mafuta ya Cocoa Butter. Kwenye hayo moja mahojiano hayo alisema kuwa yeye saizi anaposti mambo ya biashara, mambo ya branding, kuhakikisha basi mkono unaenda kinywani, kwa sababu anafahamu haya maisha bwana yanahitaji hela. That's why amekuwa akiposti mambo ya biashara, lakini mambo ya mahusiano haposti kwa kipindi cha hivi karibuni. Na amesema kuwa mambo yake bwana yeye anapostigi kwa msimu, kwamba kuna muda anaposti mambo ya biashara, kuna muda anaposti mambo ya muziki, kuna muda anaposti mambo ya kwake binafsi, lifestyle yake na nini na mume wake na nini. That's why watu wakawa na maswali mengi. Amesema hivyo watu ambao wanaposti pengine wanazusha hao maneno, pengine wawili hawa wameweza kuachana, pengine hawaelewani. Amesema sio kweli kabisa, wawili hawa wanapendana kabisa na mapenzi yao bado yapo vile vile, ni wawili ambao wanapendana kwa dhati kabisa, lakini hawezi kuposti zile posti kwa wakati huu kwa sababu yeye huwa anaposti mambo yake kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya manufaa fulani, kwa ajili ya target fulani. Maana yake anakuwa na msimu wake kwamba msimu huu bwana, this time around itakuwa na posti pengine mambo ya nani ya familia yake, lifestyle, ataposti watoto wake, ataposti mume wake, maisha yake kiujumla, lakini kuna muda anaposti mambo ya biashara, mambo ya matangazo na nini. Ndicho ambacho ameweza kujibu kwenye hayo mahojiano huko kwenye Ayo TV. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia wa video hii utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele ili basi taarifa na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa basi usiweze kupitwa nazo. Ukifanya tu hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba una familia hai kabisa. Bonyeza neno subscribe upande wa kulia wa video hii, akisha alama ya kengele utakuta neno limeandikwa all. Ukibonyeza hapo basi utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa mwanafamilia hai kabisa wa chaneli yetu pendwa. Basi kwa kufanya hivyo hautaweza kupitwa na taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.